Corona au COVID-19 ni ugonjwa ambao ulianza kimasihara ukitokea China. Huu ugonjwa ulianza na mgonjwa mmoja tu ambaye alikuwa tayari ameshapata virusi vinavyosababisha corona. Baada ya kupata hivyo virusi vikaanza kusambaa kutoka kwa huyo mtu mmoja mpaka kuelekea kwa watu wengine, lakini chanzo au asili ilikotokea huu ugonjwa ni nchi ya China. Lakini kwa sasa corona au COVID-19 imekuwa ni ugonjwa wa dunia nzima. Kuna mataifa mengi yamekuwa wahanga wa hili tatizo au huu ugonjwa, kwa mfano Italy, Marekani, lakini pia na nchi nyingine nyingi ambazo zimekumbwa na huu ugonjwa wa corona. Japo wengine wanasema corona si ugonjwa, bali corona ni virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona. Hebu tuachane na hiyo, tuende kwenye pointi yetu. Hii hatua au hili tatizo limefikia mpaka nchini Tanzania ambako na kwenyewe wagonjwa wameongezeka. Nasoma barua ambayo imetoka katika wizara husika, yani wakaandika taarifa kwa umma. Mwenendo wa ugonjwa wa corona, yani COVID-19 nchini, yani nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Ijumaa Aprili 10 mwaka 2020. Wizara inatoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa corona, yani COVID-19, ambao wote wa Tanzania na ni wakazi wa jijini au jiji la Dar es Salaam. Ni kama ifuatavyo. Kuna mwanaume mwenye umri wa miaka 68, mwanaume mwenye umri wa miaka 54, mwanaume mwenye umri wa miaka 57, mwanaume mwenye umri wa miaka 41 na mwanaume mwenye umri na mwanamke mwenye umri wa miaka 35. Aidha, leo waziri wa afya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ametangaza uwepo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na corona, yani COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliothibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 32, na kati ya hawa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Haikuishia hapo. Barua ikasema pia tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea leo miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa kuwa ni maambukizi ya corona, yani COVID-19 nchini, ambayo ni vya mwanaume mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, tuliyemtolea taarifa tarehe 8 mwezi wa 4, tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020, na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam, tuliyemtolea taarifa hapo juu. Hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia vitatu tangu ugonjwa huu uliporipotiwa nchini. Unaambiwa kwa mara nyingine serikali inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Yaani kujikinga moja, njia wapo moja ni kutumia sanitizer kwa muda kila wakati, yani kunawa mikono yako kwa muda mrefu, unapotoka, unapoingia, kila sehemu unapokwenda, kutumia na kunawa kwa sabuni. Kama sio sabuni basi unaweza kutumia sanitizer. Huu ugonjwa ni hatari na huu ugonjwa ni mbaya kwa sababu unaua na watu wengine wengi umeshawaua katika baadhi ya nchi. Lakini kwa nchi ya Tanzania ndio hivyo, tumepata watu ya taarifa ya watu vifo vitatu, yani watu watatu wamefariki na wamepoteza maisha. Lakini kwa wagonjwa ambao wapo, tuendelee kuchukua tahadhari. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako. Ilikuwa na mimi Msadati, bye bye.